M-mama.
Naishukuru hii huduma ya mama imenisaidia nikapata huyu mtoto. Huduma ya mama imenisaidia mno. Pasingekuwa na huduma hiyo, labda angekufa hata mtoto hata mimi. Yaani pasingekuwa na dereva huyu. Hospitali imenisaidia kunifikisha hapo. Walimpigia simu akanifata, ndo akaniwaisha hospitali Lunguya. Naishukuru mno hiyo huduma.
Naitwa Dr. Yudas Ndungile, ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kwa Shinyanga tunaona kwamba mradi huu wa M-mama umeweza kutekelezwa kwa sasa ni miaka 4 tangu umeanza kutekelezwa katika mkoa wa Shinyanga, na tunayaona mafanikio kwa sababu moja ni ushirikishwaji wa jamii. Mradi huu unashirikisha jamii kuhakikisha kwamba wanatambua na kujua umuhimu wa kushiriki katika kuokoa maisha ya mama mjamzito na mtoto mchanga mwenye matatizo ya kiafya pale inapohitajika. Kwa hiyo hii tunaona kwamba huo moja ni ushirikishwaji, lakini vile vile tunajaribu sasa kwenda kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto, ambapo sasa tunaona vinapungua, lakini vile vile ule uwajibikaji katika vituo vyetu vya kutolea huduma kwa watoa huduma wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watoa huduma wetu wanajikita katika kutoa huduma zilizo bora zaidi, hasa kwa akina mama wenye matatizo ya dharura wakati wa kujifungua pamoja na watoto wachanga wenye matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa hiyo tunaona kabisa mradi huu una manufaa makubwa, na tungetamani sasa mikoa mingine waweze kunufaika na mradi huu kama ambavyo sisi mkoa wa Shinyanga tumeendelea kunufaika na mradi huu.
M-mama ni suluhisho kwa kina mama wajawazito, na vile vile unatumia mfumo wa kielektroniki kuratibu na hivyo kuboresha huduma za usafiri wa dharura kwa kuboresha ambulance zinazomilikiwa na serikali, lakini vile vile zinazomilikiwa magari yanayomilikiwa na watu binafsi. Tangu kuanza kwa majaribio mwaka 2013 kule Sengerema na Shinyanga, jumla ya wanawake na watoto zaidi ya 12,000 wamehudumiwa. Hali hii imepelekea kupungua kwa vifo vinavyotokana na ukosefu wa usafiri kwa kina mama wakati wa kujifungua.
M-mama.